Mwenye maendeleo Marizoramana, renye maendeleo Marizoramana, renye maendeleo Marizoramana, renye maendeleo. Yuno Mbeyu nde kilongozi mudzo mwenye maendeleo. Yuno Mbeyu nde kilongozi mudzo mwenye maendeleo. Oh, yuno Mbeyu wasena nde kilongozi mudzo mwenye maendeleo. Yuno Mbeyu nde kilongozi mudzo mwenye maendeleo. Marizora mana mwenye maendeleo. Marizora mana.
Ache! Ela muhaha. Asanteni sana Garashi, asanteni, Mungu awabariki. Cheki ya serikali hii ya Undugu Welfare Group ya 100,000, wapigeni makofi ya 100,000 Kenya shillings. Table Banking Project. Marafa Table Banking. Ndo mfanye mradi faida. Table banking mnakopeshana na kila mtu apate. Pesa hizi zisipotee mikononi kwa watu wachache. Sawa sawa. Gongoni. Gongoni Vision Youth ni mbali sana kule Gongoni. Hii mtaweka, pengine tutapitia huko. Mambrui pia wako mbali. Aya, tawafuata kuwaona kule. Wamambrui pia wako mbali. Mbeyu wahenda kahenda.
Kwa majina yangu Mama Helen Tabu Kadhua, naongea kama mama ambaye nimefaidika leo na cheki ya 100,000. Ni ya kikundi Undugu Welfare, ni kikundi ambacho ni cha kina mama Magarini nzima ambao wako na miradi yao, waka-apply hizi pesa na saa hii tumepata. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana women rep wetu Mama Mbeyu, maana hata si mara ya kwanza hii kupata hii pesa, ni mara ya pili, na tuna miradi yetu inaendelea. Na huyu mama ni wa maana sana. Wa maana sana huyu mama.
Niko na furaha kubwa, niko Garashi. Tumekusanya wamama wababa, wale flood persons, displaced persons, kuweza kusaidiana. Nimeleta kutoka kwa ofisi yangu mattresses ili tuweze kupeana wale ambao waliweza kuingiliwa na maji kwao kabisa, wakasafishiwa kila kitu. Tutawapa godoro moja na mfuko wa chakula. Ule mfuko wa chakula uko na mchele ndani, uko na mafuta, uko na maharage, kuwasaidia pahali padogo. Lakini la muhimu ni kuja kuwajulia, kuzungumza nao, kuweza kushare nao ile dhiki iliyowapata ya mafuriko. Na nimekuja hapa nimezungumza, tumeelezana hasa mambo ya pesa za ofisi yangu. Nimepeana cheki hapa, wakajua pesa zinatoka kutoka kwa ofisi. These are grants, pesa ambazo tunawapa na waregeshe kwa ofisi. Kwa hivyo wameona tumepeana cheki 4 hapa, na sasa hivi naenda kupeana magodoro ambao ni yale pale. Familia kubwa wapate godoro, wale ambao walisafishiwa kila kitu kwa nyumba zao na mafuriko, alafu nipeane na chakula pia. So wengine watapata godoro na chakula, wengine watapata chakula, alafu tuende kutafuta vitu vingine tena tuwaletee. Hapa mimi Garashi niko nyumbani na nashukuru nilikutana na watu ambao tunafanya kazi na machifu na DCC ili tuone ni vipi katika rekodi zao zilizoleta kwa ofisi wale watu waliathirika zaidi tuweze kusaidiana nao na tuone ni vipi tunaweza kuendelea kule mbele kuwasaidia. Saizi ukame ndio umetokelezea badala ya mafuriko yote, hakuna mashamba saizi yako na chakula. Kwa hivyo nimekuja huku nimejionea mwenyewe, si ripoti ya kuambiwa. Itabidi tuende tuanze kupanga tena kuleta chakula Garashi na Magarini yote. Saizi hakuna mmea wowote nimeona kwa njia, distance yote ya over 100 kilometers ambayo nimekuja kutoka Kilifi mpaka hapa. Kwa hivyo ni kusaidiana, tumeona wamezungumza na nimeona mwenyewe. Kwa hivyo tuende kwa ofisi na tupange ni vipi tutapata chakula, tunaweza kusaidiana. Sio kila kwa wakati, lakini katika ofisi yangu nitapanga niweze kurudi tena tuone ile chakula tutapata, niweze kuwaletea watu wa Garashi, watu wa Magarini na wale wote ambao walikuwa affected. Haya. Enda na kitambulisho chako getini huko, ndio kaandikishwe huko. Get somebody to record there. Give me food. Watu wa food muwe watatu hapa kushika haraka haraka. So the rest of the records zisifanywe huko. Hii kazi itakuwa ngumu tukisema tuitisha hivi. So tuwakwenda getini wewe ndio ukaleta kitambulisho huko mbele. Hai. Warina godoro, wavyonaze?
Tara baba yoni hiyewe. Wewe mkipara.
Oh. Haya, regesha hiyo. Amina. Weka kando, peana ulio mzima. Weka kando kabisa hiyo. Are you capturing the as the way they move?
Yes.
Nataka hiyo picha wakitembea hivi.
Sawa.
Haya, kitambulisho tunapeana huko kwa gate, urekodiwe.
Kazungu. Kazungu.
Pole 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 pole.
Tunashukuru vile Mama Mbeyu ametutengenezea kutusaidia vile mashamba yalisombwa, manyumba yakaenda, lakini tumepata mattress na chakula.
Kwa majina naitwa Celestine Mwangiri. Nashukuru Mama Mbeyu kwa kuniletea zawadi hizi. Nampa hongera kwa ajili ya zawadi yake ya mattress na chakula.
Majina naitwa Kasena Katana. Namshukuru Mama Mbeyu kwa kutusaidia na mattress, chakula. Mama Mbeyu, Mungu amsaidie, atusaidie tena kama hivi.
Mimi ninaitwa Kahonzi Kazungu Chengo. Ninakushukuru Mama Mbeyu, umetuletea mattress na chakula. Tunakushukuru sana. Mungu akuhase.
Tumepata mchele, maharage, mafuta na mattress juu. Tunamshukuru sana Mama Mbeyu.
Baraka Charum Kinunu. Pita na hapa kwa hii njia. Haya.
Moses Murimi kiti.
Aha.
Moses Murimi kiti. Changawa Kombe ngare. Changawa Kombe ngare.
Kuzatswa.
Mrudi nyuma kidogo, mtupu.
Sasa hivi tuko tena Bate na Dagamra kupeana hivyo hivyo.
Mimi Kadika Tana Teto, namshukuru Mama Mbeyu ametuletea mattress, twamwombea maisha mema na kazi nzuri.
Kwa majina naitwa Gladys Nazi, ni mkazi wa Bura. Tumeathirika kwa mafuriko, lakini Mama Mbeyu ametuletea mattress, ametuletea net, ametuletea vitu vingi. Tunamshukuru sana Mama Mbeyu, hata akitaka ugavana tunampatia, yeye ni kiongozi mzuri kabisa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Salama Karisa kutoka Kolobani. Tunashukuru Mama Mbeyu ametuletea hizi mattress, alafu kuko na chakula pale tukakule. Tunashukuru sana kwa msaada wenye ametuletea. Mungu azidi kumbariki, pale alipotoa pazidi kubarikiwa.
Kwa madzina mimi nefa Jefa Wakalu, nakala Dagamura. Funashukuru Mama Mbeyu afurera mattress. Hata wachehu naswi k'amandateseka dziloni, kare ni kazi fundaihenda usiku wa rero, k'amalala bule ao. Kwa hivyo rangu ni hiro Mama Mbeyu washukuru watu za kutengezera, nao mandaridhika wachehu dziloni. Ni gago, sina manji.